Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuleta mabadiliko ya utendaji katika kazi, wasimamizi wa juu wa taasisi za serikali wametakiwa kufuata kanuni na sheria ili waweze kutekeleza vyema majukumu yao ya usimamizi. Ameyasema hayo Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Seif Shaban Mwinyi, wakati akifungua mafunzo kwa wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za serikali huko katika Chuo cha Utalii Maruhubi. Amesema mafunzo hayo kwa watendaji wa serikali yatasaidia kujua sheria, miongozo na taratibu za utendaji wa kazi katika ngazi za usimamizi.
Na tunafanya hivi kwa sababu kuna nyenzo za msingi sana ambazo watendaji wanatakiwa wazijue na ni kisaidizi cha msingi katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hivyo tuna sheria hii namba 2 ya mwaka 2011, sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake za mwaka 2014. Ni vitu vya msingi sana ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri, basi sheria hii waijue na kanuni hizi wazijue, na si lazima kuzijua sana, lakini at least kupata zile ABC zilizokuwemo kwenye sheria hizi ili waweze kuwaelekeza vizuri wasimamizi wa utumishi wakiwemo maafisa utumishi na wale wakurugenzi wa utumishi kwenye taasisi zao, ili waweze kushughulikia vizuri masuala ya kiutumishi.
Pia amesema bado kuna changamoto katika taasisi za serikali, hasa ukosefu wa taarifa sahihi za watumishi.
Na pia sasa hivi kuna changamoto nyingi kwenye taasisi zetu ambazo zinakwaza utekelezaji wa majukumu, mathalan taarifa za watumishi kwenye majalada yao binafsi. Hili imeonekana ni tatizo na wahusika hawapitii vizuri majalada ya watumishi na inaleta shida kwa watumishi wakati wa kustaafu. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto hiyo. ZSSF ina dhamira nzuri ya kuhakikisha kwamba inatoa mafao ya wastaafu kwa wakati, lakini wakati mwingine dhamira hii inakwazwa kutokana na kupokea taarifa zenye kasoro za hapa na pale.
Mkuu wa idara ya mafunzo mafupi Chuo cha Utawala wa Umma IPA, Abdalla Juma Ramadhan, amesema mafunzo hayo ni ya kisheria na msingi wake ni kuleta mabadiliko ya ufanisi katika utendaji wa kazi.
Kuwajengea uwezo kimsingi wale wakuu wa taasisi mbalimbali, kwa sababu wote ni mara mwanzo kabisa kuingia katika utumishi na wengine wapo ambao wanaendelea, lakini kwa nafasi zao ni mara ya mwanzo. Kwa hiyo ni vyema kuwakutanisha na kuwapa maelekezo, taratibu na maadili ya kiutumishi ili sote tuwe tuna mwelekeo mmoja katika utumishi wa umma. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ndani yake katika mafunzo haya siku mbili zimo mada mbalimbali, almost mada karibu 8 zitakuwa zipo, ikiwemo uzalendo na maslahi ya taifa, na ndiyo mada ambayo kwamba kila taasisi kwa kila mtumishi anatakiwa alisimamie hilo, kwa sababu hakuna maendeleo bila ya uzalendo na maslahi ya taifa. Lakini kuna usimamizi na udhibiti wa masuala ya fedha ambayo tunajua sote sasa hivi katika hilo ndio kauli mbiu kwa serikali kimsingi. Lakini pia kuna kanuni na sheria za utumishi wa umma, kwa sababu wote hao ni watendaji wakuu ambao watasimamia sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake. Lakini kuna upimaji viashiria katika utendaji, performance indicators, ambazo kila taasisi baadaye itakuja kuhakikiwa mwisho wa siku kwamba ni kipi malengo gani wameafikia. Kwa hiyo lazima wajue at least wanaenda kupima nini. Lakini sambamba na hayo ipo mada ya kuhusiana na masuala mazima ya tunasema miundo na usimamizi wa taasisi, ambayo ni mada itakuja kuwasilishwa kutoka kwa watu wa kamisheni, ambao kimsingi kuna malalamiko mbalimbali kuhusiana na miundo ya taasisi, wengine labda kupita kwa hiyo miundo au taratibu zipi zinatakiwa ili miundo ipite na maslahi ya watumishi. Kwa hiyo ni mada ambazo zimewekwa kimsingi kwa ajili ya tunasema kimkakati.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.